Kwa mawasiliano zaidi utampigia simu namba 0756 40 99 au 0733 73 89 96, au unaweza ukamfuatilia katika mitandao yake ya kijamii kama Mdogo Wake na Yesu.
6 T au 3 T kama usu
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli yake ya YouTube akijulikana kama Mdogo Wake na Yesu.
kama.
Alishatoka. Ingelikuwaga sasa hivi msimbe. Wakati mwingine ndio unawaletea vurugu, wako pale, unamwekea kiburi ili aachike. Mfurahi sana. Mshikilia. Kwa nini mmemshikilia? Kwa nini mmemshikilia? Na kwa nini mnataka aachike? Nasema na wewe unayeshughulika naye, wewe ndio ninayeongea na wewe, ndio naongea na wewe unayemharibia mimba zake, unayezini naye kwa ndoto, wewe ambaye unampeleka kwa watu waliokufa, ndio ninayesema na wewe leo, maana leo ndiyo siku yako. Hizi siku zingine huwa ni za kawaida, ila leo ni siku ya ajabu sana. Leo ni siku ya ajabu. Leo ni kwa nini? Kwa nini unamuonyesha watu waliokufa? Na kwa nini unaharibu mimba zake? Eh? Unashindana nini? Wewe unafanya maigizo. Unaninyamazisha. Light kama ungelijua kuwa leo ni siku ya namna gani. Kwa sababu hata kuja umepambana naye sana ili asije vitu vyake. Haya, hapo ulipo kanyaga moto, moto. Haya, hapo moto, ungua moto, ungua moto, ungua moto, na mwaga moto, na mwaga moto, na mwaga moto, moto juu yenu, moto, moto, moto.
Muona kipindi anazaliwa. Acha kabisa.
Mlimuona wakati anazaliwa,
Tulimuona ni mtu mkubwa sana. Wewe! Wewe! Acha kabisa, acha kabisa.
mlimuona kuwa ni mtu mkubwa sana.
Huyo ana vitu. Hata baba yake mzazi analijua hivi. Wewe, acha kabisa, acha.
Ni mwache,
Acha kabisa. Katika watoto wote wa uzao wa tumbo la mama yake, huyu ana vitu vingi. Wewe!
ana vitu vingi.
Acha kabisa wewe.
Kwa hiyo ndio mkaamua kumshikilia.
Huyu ni mtu mkubwa. Acha wewe. Wewe acha, huyu ni wa thamani mno. Acha, acha kabisa, acha. Wewe acha tu. Hata siku hiyo uliposema kwamba watu wajiandikishe tulimzuia kabisa. Acha. Nataka kukinyang'anya wewe. Acha.
Niliposema,
Mama.
niliposemaje mkamzuia?
Uliposema kwamba waje kujiandikisha, tulimzuia, aling'ang'ana mno, tulimzuia. Tulimzuia, acha.
Mlimzuia.
Acha, tulimzuia mno, tulishinda naye mno.
Mbona leo mmehamjamzuia?
Wewe, wewe, wewe. Acha kabisa. Huyu tulimuona zamani. Ndio maana tulimsumbua shuleni. Tulimsumbua sana. Tulimletea magonjwa ya kila aina.
Shuleni mlimwekea magonjwa gani?
Tulimweka, alikuwa ni mtu wa kuugulia. Mara asiende shuleni hata miezi 2.
Alikuwa mtu wa kuugulia, asiende shule hata miezi 2.
Tukamsomea na akili yake kabisa. Lakini aling'ang'ana akamaliza hivyo hivyo kwa shida.
Ulimuona toka zamani.
Zamani mno, huyu ni mtu mkubwa mno. Huyu ni mtu ana mali nyingi.
Ni mtu ana mali nyingi, kuwa na mawazo mawili kwa wakati mmoja.
Ana mali nyingi mno. Ndio maana tunamzuia zuia. Ndio maana tunamzuia zuia. Hata akikaa na huyo mume wake, yeye ndio atakayesababisha. Maana tuko wengi, wengine tumetuma upande wa mume wake. Wewe
Mko wengi.
wewe, upande wa mume wake tulimuona, lakini alivyokuja kwako wewe ukaona haribu, tunafeli kila siku.
Nataka wafanikiwe sana, yaani wawe na hela nyingi.
Tulitaka tumetumwa huko kwa na mume wake tuje tutoe nyota yake kabisa, lakini tumeshindwa tu, inataka tu vitu wewe.
Mlitaka kuchukua nyota ya mume wake nayo.
Tunataka kuchukua nyota ya huyu,
Ah,
tulimtuma mume wake zamani, mama tuletee sisi huko,
mlimtuma zamani awaletee,
ila akakata, akasema ukoo wao hawataki kwenda kwa waganga. Mimi nilikasirika kabisa,
mlikasirika.
nami nilimkasirikia kabisa.
Sema kila kitu.
Mimi nilishamkasirikia, ndio maana sitaki aishi na ndugu yangu sasa. Sitaki sasa aishi na ndugu yangu kwa sababu huyu akiishi na ndugu yangu ana vitu vingi atampa.
Hamtaki aishi na ndugu yako, atampa huyo ndugu yako.
Sitaki.
Hamtaki
Mtu akae hivyo hivyo sasa.
akae hivyo hivyo, na mimba zake
Tunaziharibu sasa.
mnaziharibu sasa. Kwa nini mnaziharibu? Hamtaki.
Hatutaki sasa.
Na nyie ndio mnazini naye kwenye ndoto.
Hatutaki.
Huwa mnapata wapi mlango wa kuzini naye
Taki.
na hicho chakula chenu? Haya, kwa jina la Yesu, pigwa ewe mwanaume, pigwa ewe mwanaume, pigwa huko liko, pigwa huko liko. Natumia mikono yake iwe na moto, mikono yake iwe na moto, mikono yake iwe na moto, moto, moto kwenye hiyo mikono mliyoweka kwenye masikio, moto, moto. Hiyo hiyo mikono ndo naitumia, ndo naitumia hiyo hiyo mikono yake. Mnaziba masikio, moto, moto, moto kwenye hiyo mikono, moto kwenye hiyo mikono, moto kwenye hiyo mikono, moto, moto, iwe na moto. Atakapoweka mkono, moto, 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 moto. Kila atakapoweka mikono yake, naitumia mikono yake kuwa na moto, kuwa na moto, kuwa na moto, kuwa na moto, kuwa na moto. Nataka mniambie kila kitu leo,
Ila asije hapa.
ili asije hapa, ili asije hapa. Mnataka aende wapi?
Akae huko ili tuchukue nyota yake na vitu vyote vyote.
Akae huko ili mchukue kila kitu.
Lakini asikiaje, anakusikiliza sana wewe, ndio maana tunafeli kila siku. Alafu ipo siku wewe ulimtia alama yetu tuliokuwa tumemwekea kwenye paja lake la mguu wa kulia. Wewe
Mlikuwa mmemwekea,
uliitoa wewe, alafu ukaichukua na pete yetu tuliyokuwa tumemvalisha, ila wewe kabisa unaharibu kabisa.
kwa mlikuwa mmemwekea pete yenu,
Tulikuwa tumemwekea wewe ukamwambia ikadondoka chini.
ikadondoka hiyo pete yenu,
Kabisa. Hata alama yetu haipo. Hata leo kuja ametushinda, kwa sababu jana amelala hapa, yani tumeshinda kila aina. Tumemsemesha aende kwenye biashara yake, akataka kwenda, alivyofika njiani akarudi, tukawa tunakasirika, tunampa kazi nyingi, tunampa kazi nyingi, lakini amekuja tu
mkakasirika. Mmempa kazi nyingi ili ajisahau,
tukamzuia na kuchukua hela yake kuleta sadaka. Tukamzuia, tukamzuia sasa, tukamzuia sasa,
mmemzuia na kuchukua hela. Hakuna kitu mtafanya.
tukamzuia sasa.
Kwa hiyo kila hicho chakula lengo lenu asije hapa.
Anakusikiliza kwa sababu si wewe anakusikiliza sana wewe. Yaani anakuona kama wewe.
Kunampa chakula ili asije hapa.
Anakusikiliza.
Kwa hiyo inaonyesha nyie hapa mnapapiga vita sana watu kuja hapa.
Wakati alimleta na mume wake, wakati zamani tulikuwa tumetumia udhaifu wa mume wake mpaka tukamletea mwanamke ili asije, lakini aliendelea kuja na akaendelea kukusikiliza
Nyie ni waharibifu nyie.
Yaani wewe, yaani ukijua kabisa, yaani tafadhali lazima nimuona kabisa. Yaani ana vitu vingi.
Uasherati naye. Haya, toeni vitu vyenu mlivyomwekea. Uchafu huo mimi naona ni uchafu mliomwekea kwenye mwili. Toa kila ulichomwekea. Muda umeisha. Kwa jina la Yesu. Mlichochukua akiwa shule, kila mlichochukua, achia mali, achia mali, na mwachie mume wake pia. Achia mali, achia mali zao, achia mali, achia mali, achia mali. Fanya haraka, nyota ya mali iachieni, achia haraka, rudisha kila mlichotoa. Mlichukua akili shule ili asiendelee, sasa atafanikiwa akiwa hapa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kitu, tajiri na heshima, akili kubwa, huduma, kila kitu rudishiwa, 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 kwa maana imeandikwa, wote hawa ni watu walioibiwa, wala hakuna asemaye rudisha. Sasa niko hapa nasema rudisha, inafanyika sasa hivi. Narudisha mali zake, narudisha kila kitu, narudisha mpaka mimba zake, narudisha, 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 narudisha. Na huo mji hamtauvunja na mimba zake hamtatoa tena, kwa jina la Yesu. Na hakuna kumletea chakula chenu na kumhamisha hapa, hiyo ni ndoto, hamtaweza. Kwa jina la Yesu, lazima kusudi la Mungu litimie kwenye maisha yake. Haya, toa magonjwa ya miguu hiyo, toa kila mlichomvalisha, kila mlichomvalisha, kila mlichomvalisha cha kwenu, toa kila mlichomvalisha, toa, toa kila mlichomvalisha, toa vitu vyenu, toa kwenye miguu, toa kila kitu, kila kitu. Kama pete iliondoka, na vingine navyo vinaondoka, na vingine vyote vinaondoka, vingine vyote mpaka kwenye meno, katika jina la Yesu, kwenye meno, kwenye meno, kwenye meno, kwenye meno, kwenye meno, toa vitu vyenu, toa vitu vyenu, toa matatizo yenu kwenye meno, toa vitu vyenu kwenye miguu, toa, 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 jina la Yesu Kristo. Msikivu, mtiifu, mnyenyekevu, katika jina la Yesu, toa vitu vyenu kwenye sura yake, toa, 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 toa kila mlichokuwa mmemwekea, toa kila mlichokuwa mmemfunika, toa kila muonekano mliokuwa mmemtengenezea ili wakorofishane, toa, toa kila kitu, toa taarifa zenu, mimi ninao, toa kila kitu, toa vitu vyenu, mavazi yenu yote, mavazi yenu yote, mavazi yote, mavazi yenu yote ya huko, mavazi yenu yote ya huko, mavazi yenu yote ya huko, kila kitu ambacho ni cha kwenu kisiwe kwenye mwili wake, kisiwe kwenye mwili wake, kisiwe kwenye mwili wake. Haya, kwa jina la Yesu jikusanye. Haya, nawaita hata wale ambao fanya haraka, njoo, njoo wote kwa haraka, hii ni amri kwa jina la Yesu Kristo. Kimbia haraka kwa jina la Yesu, njoo haraka. Hata kuunganisha na waunganisha na waunganisha na waunganisha na waunganisha na waunganisha. Kwanza nawapiga kwa sababu nyinyi ni waharibifu, mmemharibia maisha. Na wapiga kwanza, na wapiga kwanza wote, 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 na wapiga wote kwanza. Msio mnakaa kwa huyu mwanaume wala kwa huyu, na wapiga kwanza kwa jina la Yesu. Mtoke kwanza mmeungua moto, mtoke kwanza mmeungua, mtoke kwanza mkiwa mmeungua kwanza, ungua kwanza, ungua kwanza, ungua kwanza, ili mkamwambia aliyewapa kazi hiyo, nimewazuia tena kwa moto. Mmemtesa muda mrefu, pigwa kwa jina la Yesu, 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 pigwa wote, pigwa wote, pigwa wote kwa jina la Yesu. Nyie kaeni kushangaa hiyo, au ni amuru aliyoko humo ndani ili mbebe nyie wenyewe washenzi nyie.
Na msichukue chochote ambacho ni cha kwake kwa jina la Yesu. Beba mizigo yenu ya magonjwa, hata ya tangu shuleni. Beba magonjwa yenu yote, beba matatizo yenu yote, beba mizigo yenu yote kwa jina la Yesu. Na hizo nyama mlizomlisha, chukua, chukua na muondoke hapa kwa jina la Yesu. Toa kila kitu, toa vitu vyenu, mavazi yenu yote, mavazi yenu yote, mavazi yote, mavazi yenu yote ya huko, mavazi yenu yote ya huko, mavazi yenu yote ya huko. Kila kitu ambacho ni cha kwenu kisiwe kwenye mwili wake, kisiwe kwenye mwili wake, kisiwe kwenye mwili wake. Haya, kwa jina la Yesu jikusanye. Haya, nawaita hata wale ambao